Yes. Dalali wenu Rickross hapa, nipo Mbagala Chamazi. Chamazi Dovya hapa, nikuja kuonyesha mzigo hapa, bonge la jumba mdau wangu linauzwa. Nyumba kama unavyoona mdau wangu, nyumba ipo kwenye mtaa mzuri sana. Ni bonge la jumba ili hapa hili. Yes, nyumba iko Mbagala Chamazi Dovya, nyumba inauzwa hii hapa milioni 100, 110. Nyumba kali sana kama inavyoonekana, nyumba ina full AC, nyumba ina kisima cha maji na security fence. Cheki mzigo hapa mdau wangu. Frame moja duka yapo. Hili ndio geti hapa laingia, geti kubwa la kuingia ndani. Location yake ndio hapo hii. Acha niingie ndani uone mazingira ndani mdau wangu. Yes, hii ni nyumba kubwa. Hapa nyumba kubwa. Hii nyumba kubwa mdau wangu. Hii ni nyumba kubwa. Kama unavyoonekana nyumba kubwa na full AC. Nyumba kubwa imepangishwa 300,000 kwa mwezi. Nyumba kubwa imepangishwa 300,000 kwa mwezi, na huko kuna chumba na sebule na choo chake. Hii ni sitting room na AC, na kile kule ni chumba. Na ukiingia hapo naingia sitting room, hapa ni chumba nacho kina AC vile vile, imepangishwa 150,000. Hiki hapa ni chumba vile, chumba na sebule. AC yake hapa ya sitting room, AC yake ya chumbani na mpangishwa 150,000. Kwa hiyo ni nyumba ya biashara. Huko nyumba kubwa 300,000 na huku laki tatu tatu, kwa hiyo 600,000 kwa nyumba yote hapa ipangishwa 600,000. Nyumba kubwa na vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja master na sitting na dining, jiko, store. Kile kule ni choo cha public ya nje. Hii ndio nyumba kubwa na vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, store, public toilet. Na huko kuna chumba na sebule, chumba na sebule viko viwili mara mbili vyote. Vina full AC. Vina wapangaji vyote, laki na nusu, laki na nusu, 300,000, na nyumba 300,000 kwa 600,000 mda wangu. Ni nyumba ya kibiashara kabisa hii hapa. Mda wangu, njoo tumalize biashara kwa milioni 115 tu. Ukiwa na maongezi fika site hapo uje ukagua. Kwa kwenye hili ndio jiko la wapangaji hapa. Kisima cha maji kile kule. Yes, bei poa kabisa milioni 115, milioni 115 ajipatia mjengo hapa kwa size. Yes, Mbagala Chamazi, Dovya Dalali Rickross na kuletea kitu kama kawaida yangu. Kwa njoo tumalize biashara muda wangu milioni 115. Ukiwa na maongezi njoo site hapo, kutana na husika mfanye mazungumzo. Asanteni sana.